Yo, what's good, my people? It's your boy DJ Dr. Press, aka John the Baptist man, aka the Medallion. Na leo sina medal lakini niko na representative akona medal. Na kama kawaida it's the Gunners Infantryman on location.
On site, man.
Niambie mzee.
Yeah, niko fresh Willy the Kid here representing another episode, episode 37, right?
7, yeah.
Yeah, number 37. Yeah, kama kawaida, big up, thanks for the love, for the subscriptions, for the follow, for the vibes yani za football hapa na pale. We give thanks na let's see where we're going to gather with this, man. Yeah. A lot of football action is happen.
A lot of football action.
Kama kawaida what we expected, football is back. This is the month of April, back to back juu tunakaribia
Like you said, ulisema hakuna international tena mpaka ligi zikuwe concluded, si ndio?
tunanyorosha ma full time, full time, full time, back to back.
Sahi as we are speaking, we are seven matches away from concluding the league. Eh? Seven matches, eh? Si ndio?
Yeah.
But to 31.
Tumecheza 31, eh?
But to start with, tutaanzia game week 30. Tulikuwa tumeongea story ya prediction na what have you. Lakini these were the scores, eh?
Yeah.
Kama kawaida, ndovu ni kuu. Tulicheza na Fulham pale April Fools.
That's a derby.
Yes.
That was a derby. That was a derby.
April Fools, and guess who was the fool?
The Fulham were beaten.
There's a fool in Fulham, right?
Yeah. So what you did there.
So, yes, we beat them 2-1.
Eh.
Lakini ile bao yao yenye walikomboa ilikuwa undeserving, but ni sawa tu, tulikuwa tumejipanga vibaya dakika za mwisho.
Dakika za mwisho, eh? Ah, clean sheet man pale ilipotea bana.
Eh? Jamaa wetu kama kawaida Merino alicome through.
Ah, yeah.
Alafu bao pili ilikuwa imefungwa na nani?
Ah,
Ilikuwa Merino na nani? Na Bukayo, man.
Bukayo of the Saka after returning, yeah, after returning from injury.
Super sub, super sub. 2 minutes from kuingishwa kama sub, eh?
Yeah, sub, eh?
Eh, na bonge moja la assist from Mato, man.
Yeah.
Ndio assist, hiyo flick.
Eh?
Cross iliona ilikutoka wapi?
Assist ilikuja vizuri.
Spima, man.
Ah, yeah. Assist cross ilitoka kwa hata kwa Merino, Mato.
Merino. Move ilianza na Mato, akasukumia Merino, Merino akarudisha hivi, alafu Mato aka au hiyo flick.
Eh. Mato, Bukayo of the Saka after 101 days out of football.
Hiyo flick ilikuwa hatari bana.
Yeah, Bukayo on the score sheet again.
Yes.
Yeah, 2-1 to the Arsenal.
You'll have to see it, man. So kulikuwa na Wolves na West Ham. Wolves wakiwa nyumbani, Wolves walipiga mtu 1-0. Haya, kulikuwa na game nyingine ya Nottingham Forest na kama kawaida Amorim FC.
Oh.
Wakakula L kama kawaida
So they've been wamechapwa home na away.
na Nottingham, eh?
Wame collect 6 points from Manchester United.
Very, very wonderful. So hiyo ndio ilikuwa Fools Day. Now we made fools fools. So tukaenda Wednesday, 2nd of April. Bournemouth Ipswich. Ipswich, imagine wanaenda kapiga Bournemouth wakiwa nani? Wakiwa away.
Very, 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 very enticing game that one.
Bournemouth walipigiwa mtaani. Enticing, alafu pia Aston Villa wakapiga Brighton at home.
Ah, good evening.
Ilikuwa clean sheet ya 3-0. Eh?
Eh.
Hapo ndo Rashford alipiga. Ama alikuwa ameassist ama what was it?
Asensio pia wakiwa na Asensio hiyo game walishine, eh.
Something like that, eh? Kwa na City na Leicester, Leicester kama kawaida wanaokota tu L's. Alafu Newcastle Brentford. Newcastle kama kawaida walicome through pale.
Yeah.
Yes, alafu tulikuwa na, by the way, Alexander Isak alipiga kitu hiyo game eh.
Hiyo game ya nakumbuka. Moja tu ya.
Alafu kulikuwa na game ya Southampton versus Palace, a draw. Merseyside derby, Liverpool managed to win that game kimungu mungu.
Aha.
By the way, bao ya nani ilikataliwa unajua? Ya Everton.
Unajua bao ilikuwa off.
Bao ya Everton ilikataliwa ya Beto.
Eh, unajua bao ilikuwa off pia hiyo Liverpool walifunga.
Yeah, lakini si unaelewa kabisa.
Na pia Everton pia waliponea, kulikuwa na red card ambao Tarkowski alikuwa amemake tackle nyingine pale. But
So, yeah, that's how it went.
ilikuwa inafaa kwenda 0-0 by the way.
Hapana, walikuwa wanafaa kupigwa, si bao ya kwanza ilikuwa imepigwa ndio wakasema ni offside ya Beto.
Ah, yeah.
The first team yenye iliscore ni nani? Ni Everton.
Beto aligonga pia chuma.
Gonga chuma na ingine kaingia kwa neti. So tukagoja game week 31, hii ilikuwa game week 30, 31 ilikuwa 5th of April.
Yep. No, the past weekend now.
Walikick off kama kawaida. Tulikuwa tumepiga Everton wakiwa home. Tulikuwa tumepiga Everton wakiwa home. Safi kabisa.
Tumewapiga bana. That was a very eh?
By the way, game Pickford najua alikuwa man of the match. Hata kama alipatia Kiwior. Hiyo game Pickford alikuwa man of the match, eh?
Yeah. That was not we ali deserve because we made a lot of shots on target.
Yeah.
Kwanza si ati off target, on target.
Au, that game walikuwa wamekujia draw. The max kwao.
Yeah. But one thing naweza sema pia PGMOL hapo wametumes according to these fixtures zile tume lose, man, it's according to pure and uncomprehensive officiating na marefari kwa game.
Yeah.
Kitumes pure funny red cards, yeah, awarding penalties.
Actually, the penalty that they gave them was not supposed to be a penalty.
You remember us beating kichwa cha Havertz kuweka Liverpool vile tulipiga dakika za mwisho ati anakataa sijui ati ni foul ilikuwa kwa nani ile. Eh? You see na ile foul ya Saliba on Pedro.
Ya Brighton.
The Pedro gani man, ile ya Brighton?
Hiyo Brighton hiyo, kichwa.
But ni sawa tu.
You see?
The agenda ishakamilika.
But the title race is still on.
At least wanajua who's king, eh?
Title race is still on. Now, how many points? 9 or 11?
Nafaa 11.
11 points behind. Yeah.
11 with how many possible points to go? 7 times 3, that's 21.
Like 21. And we're still meeting them on those 7 games remaining.
So of course that one they know. Wanajua the repercussions.
Yep.
So kulikuwa na Crystal Palace na Brighton. Brighton by the way amekula 2 L's in a row. Walikula 3-0, sasa amekula 2-1.
Crystal Palace ilikuwa clean sheet kwa?
Haikuwa clean sheet, ilikuwa 2-1.
Oh, 2 2 2 1, eh? Okay, yeah.
Ipswich walikuwa kidogo upset lakini wakapigwa na Wolves 2-1.
Na Wolves, eh? Ikaisha 2-1 pia.
Alafu West Ham Bournemouth ilikuwa draw ya 2-2.
Hiyo nilikuwa nimesema a high scoring draw.
Yeah. Villa na Nottingham, good evening. Si nilikwambia good evening atacome through, man.
Tulisema patia good evening hiyo game.
Yes.
Yep.
So that was Saturday. Then on Sunday kulikuwa na the Manchester Derby, lakini before the Manchester Derby kulikuwa na Brentford na Chelsea. Stalemate.
I rooted for Chelsea that game.
Stalemate. Kulikuwa na pia Fulham na Liverpool. Pigwa 3-0, kabidi wakajaribu comeback ikakataa.
You see? Kakataa kabisa.
Kakataa kabisa.
Na nasema kabisa alikuwa pia Muniz alikuja akafunga pia.
Iwobi alikuwa the score sheet, man. Muniza.
Unaona wakati tunafaa kuperform, but we tend to like now fail. Juu kama sasa unaona hiyo loss, we should have capitalized on the Liverpool's loss by beating Everton.
Yeah.
But it is what it is, it's still on.
So Tote for the first time wakapata win against the last team in the league.
Southampton.
Alafu kulikuwa na the Manchester Derby. Ilikuwa two clowns playing. Hakuna mtu alikuwa na striker kwa hiyo team, kila mtu alikuwa na defender. So hii game hakuna mahali ilikuwa inachezewa yani. Hakukuwa na attack, hakukuwa na anything. Eh?
A game, remember pia KDB is retiring. KDB kuna vile niliona hiyo game is okay, akili na mwili hazi coordination.
Hakukuwa na coordination, mzee.
Yeah.
Marmoush hakuna kitu. Ati oh, Marmoush sijui ni nani, sijui ni nani.
Nani wasn't there.
Ui.
So nilisema may the best clown win na hakuna mtu alishinda.
May the best clown lose.
So walishinda 0-0. But speaking of before we wrap up PL, Southampton has been relegated out of the season.
Imeconfirmiwa, imeconfirmiwa.
It's ishaconfirmiwa
Hawezi pata maximum points.
vile amepigwa na
Leicester pia iko on the road, by the way. Unajua jana walikula 3-0. Eh, walikula 3-0.
Oh, Leicester pia tumeguza hiyo bado hatujaguza, eh?
Yeah. On the road. Si ilikuwa Monday Night Football.
Yeah, Monday Night Football pia.
Yeah, walikula 3-0 wakiwa home. So inasemekana pia Van Nistelrooy anaenda kula kalamu.
Kula kijembe pia.
Na kuna msee fulani pale X amemwaga comments akasema anafurahia sana vile wase wenye wametoka Man U, wenye walikochiwa na Ferguson, hakuna mtu amewahi make it. Hakuna mtu amewahi chukua team akaenda nayo akawin anything. So you'll have to see it, man. So as it stands, EPL, wacha tusiongee kuhusu namba 1 na namba 2 juu wanajulikana. But number 3 Nottingham, number 4 ni Chelsea, number 5 ni Newcastle. Kwa hivyo inamaanisha uwezekano wa Manchester City kucheza Champions League next season haiko. Na ujue wanafuatiliwa karibu sana na Aston Villa. Kwa hivyo hata Aston Villa bado wanaweza cheza Champions League wakiwa na Fulham kuliko Man City. Haya, kule bottom 10, kuna timu iko namba 13 na goal difference iko minus 4, inaitwa Manchester United.
Ah, Snapdragon FC.
The Snapdragon. So kama kawa Leicester na nani sioni wakitoboa. Jamaa Ipswich wako minus nani, Southampton wako minus 51.
Southampton, yeah.
That's goal difference.
Yeah, Ramsdale alienda home, amerelegatiwa. Yeah, too bad for Ramsdale.
Na Leicester wako minus 45.
Pia wamebakisha maybe a game.
Ipswich wako minus 34.
Na a game hivi.
Oh, anaenda tu. Yes, so that was it about the English Premier League. So hebu turushe pale mtaani tuone mambo ilikuwa inaendelea aje.
Yeah, on to Kenya Premier League business, eh?
Yeah.
Tulikuwa na action pale.
This was a very special weekend, man. To the Murang'a Seal fans.
First of all, games ilianza pale tarehe 4. Tulikuwa na the tunasema ni yale kick off of Friday night football, eh? So we started with Ulinzi Stars versus Sofapaka. Sofapaka wakatoka na win.
Ulinzi walipigwa.
Eh, man. Uliona mafans pia wale vile wanalia huko pia vile timu yao inapigwa. The Ulinzi kuna fan alikuwa analia tu, there's a certain lady who was crying about the team losing.
Lakini Ulinzi unajua kwa nataka washinde ligi ama ligi saizi ni ya nani?
Yeah.
Anaitwa aje? Kenya Police, mzee. KCB pia walikula L.
So
Eh?
on Saturday
Ligi ni ya Gor?
Ah, ligi hii ni ya polisi, mzee.
Bado we cannot rule out go, but let me take you to how the fixtures were. So on Saturday tukakuwa na pale Dandora Stadium, Mathare United versus Posta Rangers.
Dandora, man.
Mathare wakapiga 3-2. Then AFC Leopards versus Kakamega Homeboys.
Walipigwa, man.
Man, Ingwe kapigwa pale 2-1.
Chingwe. Pigo, man.
Tena kulikuwa na Super Sunday. Super Sunday ilikuwa na mechi kadhaa. Shabana versus Bandari.
Bandari walikula L.
Bandari wakapigwa pale Gusii Stadium.
Bana, Shabana wako namba 3.
Shabana sasa wamefaa kupanda.
Shabana waweza kwa namba 3 ama namba 4, mzee.
Shabana wamepanda ligi sasa hii wako namba wacha tufike kwa table, acha nikupatie fixtures kwanza. Tupatie fixtures mwanzo. So on that Saturday ulikuwa na Shabana versus Bandari pale Gusii.
Yeah.
Shabana wakapiga 3-1. Mara Sugar versus Tusker wakadraw 1-1. Murang'a Seal versus Bidco United.
By the way, uliona banta yenye nani ametupa leo?
Nani?
Bandari. Hata nimeipost mahali, sijui kama mliona. Ati players wa Bandari wanafanya mazoezi lakini hakuna player kwa uwanja, ni mganga. Cheki, nikuoneshe. Iko hapa, man.
Ah, Bandari nacheza nayo, man.
Cheki.
Eh?
Eh, imebidi nichukue screenshot. Hiyo kitu ilikuwa inakaa awesome. Ndio hii hapa. Ati preparations for our game against Gor Mahia this weekend have started.
Against Gor Mahia this weekend.
Alafu eh man.
Kwa shrine.
Uliona hiyo kitu, man? Jamaa ameenda kwa mganga, man, ati ni preparation ya game.
So Murang'a Seal versus Bidco. Tukiguza hiyo game sahii in general.
Eh, my by the that game, man.
Eh? Vibes inshallah pale hata kama iliisha 1-1, eh?
Ah, the atmosphere, man.
The boys did it.
It was on a rainy Sunday, man.
Tulienda half time. Yeah. By the lakini mvua ilitufavor. We through the game hakukunyesha.
Hakukunyesha.
Yeah. Half time 0-0. Alafu tukarudi second half. Omulama. Mana man Omulama akaweka the opening goal. But in the next minute we conceded a goal which ended up full time 1-1.
Ah, the dying minutes, man.
Yeah, man.
Hiyo bao tulifunga dakika 8 something. Ilikuwa dakika ngapi?
Yeah,
Around 80 something even, man. But the game was nice, man.
but it's okay.
The game was nice.
Yeah, the first game for the coach Bila L.
The atmosphere, nini nini. Yeah. Si nilikwambia kuna new manager bounce, man.
Yeah.
Kukula L si ya kila mtu. Eh, si ni bounce. Yes.
Draw, at least hatupotezi points bana.
Kutoka kulose, kutoka 0 mpaka 1. Hiyo si bounce. Check hiyo, msee.
Arsenal ilipiga draw ni mkalose, which is better?
Tulisema sahi.
Eh?
Tunasema sahi kila point ina count, mzee, eh? Imagine tuko point moja juu ya relegation.
Yeah.
Si ndio?
Taguzia table sasa. Wacha tumalize fixtures.
Yaani point
Kariobangi Talanta.
yenye na separate men from whoever ni moja pekee. Hatujacheza na Gor, man.
Kariobangi Talanta tujacheza nao 2-1 ikaisha. Then Nairobi City Stars versus Kenya Police were held to a draw. Kuna game ilikuwa inafaa kuchezwa ya KCB versus Gor Mahia pale Machakos Stadium. We didn't get to watch it. Ilichezwa due to bad weather and a poor pitch conditions.
Ilipostponiwa. Heavy rains. Hapo hata kuna story ya poor pitch condition. Hiyo ni poor workmanship. Contractor mwenye alijenga stadium alikuwa anafaa kuwa ameweka drainage kwa stadium. That is poor workmanship, man. Uwanja, hakuna uwanja inakuwa flooded, mzee. Unless ni ice.
Ilikuwa flooded mbaya tena. And even the ball can't bounce.
Ilikuwa
You cannot make a simple pass.
inakaa Mwea Tebere, man.
Wapanda mpunga kule. Haya basi, kwa table pale kwenye jedwali, Kenya Police leading the table with 49 points.
Tungeanzia chini ndio tufikie Murang'a Seal haraka, man.
Hey, number one from below, eh?
Yeah, man.
Number 3 from below. Ah, ni sawa basi. Mkia pale na Nairobi City Stars with 24 points.
Yeah.
Hata goal difference hapa itamata pia. Wako na negative 14. Haya, Bidco United number 17 with 24 points na negative 11. Murang'a Seal with 25 points with a negative 16 goal difference. Tuko number 3 kutoka chini yani. So number 15 Posta Rangers with 25 points
Murang'a Seal na 20?
with negative 12 negative goal difference. Murang'a tuko na negative 16 goal difference and with 25 points.
Yeah, man.
FC Talanta number 14 with 26 points, negative 7 goal difference. Ulinzi Stars with 28 points, Mara Sugar with 29 points, 0 goal difference, pamoja na Kariobangi Sharks who are 31 points. Mathare United number 10, 33 points with negative 11. Bandari FC.
Yaani mzee kwa namba 10 kwa na negative.
Naona Bandari number 9 sasa na 36 points. Negative 3 goal difference.
Sofapaka number 8 with 36 points with the 5 goal difference.
Timu ya Matasi ni gani by the way?
Patrick Matasi, Police.
Matasi anachezea Polisi? Okay.
Sofapaka number 8, 36 points na 5 goal difference. AFC Leopards number 37 with 8 goal difference. Kakamega Homeboys 38 points with 4 goal difference. KCB 40 points, 7 goal difference. Shabana number 4 with 40 points, 9.
Kwambia aje. Hata wasipocheza game yote wasiende relegation, man.
9, man, wako position mfiti tena sana. Gor Mahia number 3, ndo nasema don't rule them out. 46 carrying the league 46.
Si wanakuja Sebastian mpaka watakula L.
Tusker number 2 with 48 points, number 11, and number 1 is Tusker, Kenya Police with 49 points, 18 goal difference. Kuna watu wako na game in hand pia pa kama Gor Mahia bado usisahau.
Gor na nani?
Gor na AFC Leopards. I guess that's the return match ya the Mashemeji derby.
Haya, sasa hizo timu ziko top ni kama hazituhusu. Zile timu zinatuhusu ni zile ziko chini. So mimi ile kitu yenye my take kwa hizi timu ziko chini ni ati hata timu yenye iko namba last inaweza kosa kurelegatiwa.
Well, man, it's tight at the bottom.
Umeona eh?
It's tight at the bottom. It's tight at the bottom.
Yes, kwa hivyo KPL, the most interesting games kuwatch ni za numbers 18, 17 na 16.
From number 15, 16, 17, 18.
Because the difference ni point moja. Imagine number last wote wawili wametie points, wametie points.
Hata goal difference, hata goal difference, hata goal difference hatujachana mbali.
Timu za relegation zote mbili ziko na points 24.
Itadepend yule mnafunga ngapi
Timu ziko above relegation mbili ziko na points 25.
25, eh? Na pia goal difference hawajachana pia.
Sasa
Goal difference pia hawajachana pia.
Yeah, man.
Itadepend mnafunga ngapi, mnafungwa ngapi.
Yeah, man.
Yeah.
Lakini man, MCL bana, chukueni maximum points bana.
Next, speaking of MCL, next tuko na hakuna game kwanza sasa tutacheza the Mozzart Bet na sasa tuko na Murang'a Seal na Kibera FC pale SportPesa Arena saa 9 siku ya Jumapili mwendo wa saa 9 siku ya tarehe 13 mwezi wa Aprili, date 13.
Mozzart better. Kibra. 13, 13. Oh, next weekend, eh?
Yeah, this coming weekend too.
This weekend, eh?
Yeah, this weekend.
We'll be there.
Yeah, we shall be there.
We will be there, man.
We shall be there.
To witness inaitwaje, Kibera FC wakilia, man. Siku ya nyani kufa, miti yote inateleza ama vipi?
Yep. On to Champions League matters, eh? Chama champe, yani Champions League nights, yani to itakuwa lights under the Emirates, man, pale Emirates saa 4.
Nakushosi ndio machampe. Bonge la stadium, man.
We having our first leg against the Blaugranas, the Real Madrid, the Blaugranas, eh, Real Madrid yani, ama ukipenda Fly Emirates derby.
Blaugranas. The most decorated team yenye iko na many, many Champions League team in Europe, man.
Fly better. The fly better derby, man.
That's the only team yenye iko na imepiga La Decima.
Yeah, man.
Unajua La Decima?
Na they've never scored pale Emirates.
Of course they will never.
Hajaitoka na W.
They will never.
Yeah.
We showed it by the other team the other week.
Yeah. So pia waliwapiga kwanza comeback nyingine legit tena sana, they turned it around.
Arsenal women walipiga, so maybe it's over, man.
So rooting for Arsenal versus Real Madrid tonight. Tuko ndani. Na pia another game that is going on, pia Champions League, it's Bayern Munich versus Inter.
Who cares?
So for importance here is Arsenal are back with Bukayo Saka, MLS, Myles Lewis-Skelly, kuna Timber pia amerudi, kuna White pia amerudi, Martinelli, Kiwior is there, Rice apart, in short, eh?
Kiviwor. The whole team iko pale mzee.
Come baby come. Come baby come.
Na tuko na superstar Mikel Merino, man.
Na tuko na Super Mick Arteta. That is the Champions League, na pia kesho kuna other matches that are going to be played, which were PSG versus Aston Villa and Barcelona versus Dortmund. Pia hizi ni games za kuwatch tomorrow. I will give you results later, but see you on the Champions League nights. If your team ain't playing, sit down, relax, hate watch.
Tafuta popcorns, watch Arsenal, man, ikikuentertain, man.
So yeah, so the champions.
Huh? QLED, eh? Naenda kuangalia kwa QLED, eh? Ni vizuri uone tukiwin in HD, man. 4 4K, man.
Yeah, so correct score kwa wale walikuwa wameniuliza, I'll give you a 1-0 or a 2-1 to Arsenal.
Ati?
I said it.
Ati?
1-0 or 2-1 to Arsenal.
So I think with me, Real Madrid is a team that inakwanga noma on the counter. Wako na a few players wenye wako na pace, not forgetting Kylian Mbappe. But Pia ukijua the team that huwa inakujanga kuchezea Arsenal game inakwanga team yenye inakuja ku lose. So we are all aware that Real Madrid wanataka Champions League so bad because hawana chance na La Liga. So they want to win the game. If you come to Arsenal ama to Emirates to play for a win, you take an L. If you come to play for a draw, probably you might get a draw. Lakini I'm sure like tutapiga Real na bao kadhaa. Sioni kama zitakuwa chini ya mbili. Yeah.
What's your correct score?
3-1.
3-1 to the Arsenal, man.
Yes. Yes, to the Arsenal, yeah.
Yep.
To the home team.
And then we wait for next week for the second leg.
Yeah.
We do the thing.
The good thing that away away we play better because like we don't have anything to lose to go away.
Then into the semis.
Yeah.
Yep.
So at home kuna a lot of things, kuna a lot of pressure because we are at home ground. Pia mafans wana expect a lot, so at times tuna play under pressure tukiwa home. But niko sure tukiwa Bernabeu,
Tuta represent bad na sana pia.
tunawaua. Tunawaua, man. Hey, hey.
So after the Champions League now you do the Yep.
We back to the English Premier League. So we don't have matches on Friday, but Saturday we have early kickoff. Eh?
It's match week 32.
32?
It's a double game week.
For sure. Okay.
It's a double game week.
Starting match week 32.
Starting with match week 32.
32, yeah?
Yeah.
So if you're going to be making your transfers, be wise.
It's this Saturday.
Eh? So there's early kickoff that is Manchester City versus Crystal Palace at Etihad Stadium. As usual, Man City is going down. So it's an L for Man City. I don't know by how many goals, but it's an L. Eh?
For Man City, that one I'm going to root for Man City.
So we have Brighton and Leicester. I have nothing bad on Leicester, but I'm sorry, guys, you have to go back to the Championship.
Brighton.
Southampton and Villa. I think Villa are going to lose, but this game has no effect on Southampton. Maybe they're just going to play for statistics, numbers.
This is for Villa. This is for Villa.
No, this is for Southampton.
This is for Villa.
No, this is for Southampton.
Okay.
Then we have Arsenal.
Brentford.
This is the late game at 7:30 p.m. Arsenal, Brentford.
This is a must win.
Yeah.
It's a must win.
Brentford, since they rattled us, na zile mambo za VAR na blah, blah, blah.
Umbo. Yeah.
It was over for them. We said Mikel Arteta amekuja for retribution. So every other team yenye ilishinda na VAR na kusaidiwa na referee, retribution time, eh?
Umeguza Nottingham Forest versus Everton?
Ah, hiyo nilikuwa nimeruka. Kuna Nottingham versus Everton, eh? I think Everton still hawana bahati. I don't think they're going to win this game.
Nottingham.
I'm saying Everton, I don't think they're going to win this game.
Yeah. That's Nottingham.
So maybe a draw at most for me. Then we go to Super Sunday.
Yep.
Super Sunday, we have Ipswich Chelsea at Stamford Bridge. Of course, Chelsea are looking at improving their performance, securing their Champions League spot.
Spot, yep.
So I'm going to give it to Chelsea.
This is a draw for me.
I'm going to give it for Chelsea. Then we have Liverpool, West Ham.
Yep.
West Ham, poor performances. So I think this is an easy walk in the park for Liverpool.
This is a draw for me.
Okay.
I said it.
I feel like Liverpool are going to win this effortlessly. Yeah? And then we have Wolves, Spurs.
Wolves, Spurs. Both teams have come from a win.
Yeah, so Spurs are losing.
Both teams have from a win.
Of course, they are away. For me, Spurs are losing.
This is a game for Wolves, yeah?
And there's this other team now that keeps on losing, and other times it manages draws.
Snapdragon FC.
Yes. From the past two games, it has only managed 1 point. So they're headed to a game against Newcastle.
Yeah, who have been on a streak.
Winning streak. Huh? Yeah, they won the, is it the Carabao?
Carabao, yep.
Yeah, now they are looking to secure their Champions League spot.
Yep.
So they are playing against Amorim FC.
A very weak team. Yep.
And I think Newcastle, this is an easy walk on the park.
Newcastle will do the thing. Yep.
I don't know if we have a game on Monday, but let me check.
Yes.
We have a game Monday night.
There's a Monday.
We have Bournemouth, Fulham.
Versus Fulham.
Yes.
That's a draw for me. That's a draw for me.
You want to say Bournemouth, but you're afraid, eh?
Yeah, our Bournemouth win or draw.
Looks like 2-2 to me.
But that game week is not over. Then we have the double.
The midweek.
What makes it a double game week?
Midweek.
Yeah, on Wednesday we have Newcastle versus Crystal Palace. So this is a draw for me. Also, this is a draw for me. But FPL wise, that's the double game week that is done. FPL wise, I did Murphy injected yesterday night.
No skill on.
I have 2 goals. Most of the people have, this is the lowest average points with 38, 34 points on average.
So me, I was above average.
I was above average also. I had 48 points.
How many?
48 points.
48 points. So still holding my position, not backing down. What I would advise my FPL managers, we have a double game week that is ahead of us, that is here with us.
You need Alexander Isak in your team.
You need somebody like Eze, you need somebody like Murphy, you need somebody like Mateta, Pope, Ban, Livramento,
Livramento.
and Munoz. So, and don't you forget also, there's also a blank game week that is ahead. So whatever you do with your free transfers here and your wild card and your chips, there's a blank game week ahead. Maybe game week 33 or 34. Anything you have to add on the episode?
I think we've come to the end of this episode.
Yep.
And we thank our fans for the support.
True that.
Channel is growing as per your wishes. And keep subscribing. Tell a friend, tell a friend. This channel is going up to the top.
Definitely. So you see you on the platforms, so short of platforms, maybe TikTok, YouTube, X, WhatsApp. Thanks for the love. See you in the next episode, guys. Peace.